Walipomkataa mtume wanayemjua na wakakikana kitabu chake ambacho wanakifahamu kikisomwa, lazima wawe na kitu badala ya kushindana na hicho kitabu. Wattabau ma tatlu shayatinu, walipoiacha Taurati yao na wakaikataa Qur'ani ambayo ndo kitabu kipya kinachosadikisha hiyo Taurati, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Wattabau ma tatlu shayatinu, wakafuata masomo yaliyosomeshwa na mashaitani. Ala mulki Suleiman, masomo haya yalikusanywa wakati wa ufalme wa Suleiman. Wana Waisraeli wanaunasibisha uchawi na Suleimani, wanasema Suleimani alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo Allah akamtakasa mtume wake kwa kusema wama kafara Sulaimanu, Suleimani hakuwa kafiri, hakufanya hili somo la uchawi. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wakati huo ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, mashaitani ndio waliokuwa wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabil, wakafuata pamoja na uchawi ulioandikwa wakati wa Suleiman, wakakusanya na yale masomo yaliyosomeshwa au yaliyoteremshwa kwa malaki wawili katika mji wa Babil, Harut wa Marut. Malaki wawili ni Harut na Marut. Wama yuallimani min ahadin, hawa Harut na Marut hawakuwa wakamfundisha yoyote somo hilo walilokuwa wanasomesha, hata yakula, mpaka wamwambie, innama nahnu fitnatun fala takfur, hakika sisi elimu tunayotoa hii ni fitna, ina madhara. Fala takfur, kwa hiyo wewe unayetaka kusoma somo hili usije ukalitumia kwa njia za ukafiri. Somo hili, elimu hii isije ikakuangamizisha. Kwa hiyo mpaka mtu akikubali, akiahidi, nitajitahidi, nitadhibiti nafsi yangu, nitalitumia vizuri, wao ndo wanamfundisha. Wayataalamuna minhuma, basi watu wakajifunza kutoka kwa hao malaki wawili, wakajifunza elimu hiyo. Ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, wakajifunza masomo ambayo kwa masomo hayo walikuwa na uwezo wa kufarikisha ndoa za watu, wakawatenganisha baina ya mtu na mke wake au mke na mume wake. Wama hum bidarrina bihi min ahadin, lakini watu wenye fani hizi za uchawi hawakuwa ni wenye uwezo wa kumdhuru yoyote. Hata wakifanya huo uchawi hawana uwezo wao kama wao wa kumdhuru yoyote, illa biidhnillahi, isipokuwa uchawi unao madhara, ila hupatikana hayo madhara kwa idhini ya Allah. Allah huachia yakawa mambo anayoyafanya. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, watu wanaosoma masomo haya wanajifundisha mambo ambayo kwao yana madhara wala hayana manufaa. Wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru na hayawanufaishi. Walaqad alimu, na kwa hakika wanajua watu wenye kusoma masomo haya. Walaqad alimu, kwa hakika wanajua. Lamanishtarahu, mtu yoyote anayechagua, anayehitari, anayependelea masomo haya, ma lahu fil akhirati min khalaq, mtu akishachukua masomo ya uchawi hapa duniani ana uhakika akhera hana kitu. Uchawi ni batil, uchawi ni kufru, kama hii aya ilivyosema, wama kafara Sulaimanu, Suleimani hakuwa kafiri. Maana mwenye kuchukua fani hii ni kafiri.
Kwa hiyo Suleimani msimsingizie, hakuwa kafiri. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokuwa wanakufuru na wakawafundisha watu uchawi. Kwa hiyo wachawi hawamdhuru yoyote kwa uchawi ila kwa idhni ya Allah, na lolote linalofanyika duniani la kheri na la shari ni kwa idhni ya Allah. Wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wakajifunza yenye kuwadhuru na wala hayawanufaishi. Walaqad alimu laman ishtarahu, na kwa hakika wanajua anayehitari uchawi, ma lahu fil akhirati min khalaq, atakayeingia kwenye uchawi hapa duniani akhira ana hakika hana kitu, anakwenda pabaya. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, na ni baya mno waliloziuzia nafsi zao. Lau kanu ya'lamun, lau kama wangelikuwa wanajua. Walau annahum amanu wattaqau, lau kama hawa wana wa Israeli wangelimuamini Allah wakamkubali huyu mtume aliyekuja walokuwa wanamsubiri, wakamcha Mungu kwa kufuata maagizo ya kitabu anachowasomea, kama wangeamini na wakamcha Mungu, la mathubatun min indillahi khair, malipo ambayo wangelipata kwa Allah ni bora zaidi. Maana watu wa kitabu wanalipwa mara mbili, wanalipwa kwa kule kuwa walikuwa zamani wana kitabu wanakifuata, japokuwa kiliharibiwa, lakini kilipokuja cha kusahihisha nacho wakakikubali. Kwa hiyo wanalipwa kule walikokuwa wanafanya mwanzo, na wanalipwa kwa kukubali hiki cha pili ambacho ni haki. Kama wangelikubali wakaamini na wakamcha Mungu, la mathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeyapata kutoka kwa Allah ni kheri zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, lau kama wangelikuwa wanajua kitu cha kheri, kitu bora. Walau annahum amanu wattaqau, walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wamejifunza uchawi au wanajifunza uchawi, lau kama na wao wangelikubali kutubia baada ya kupata ukweli wakaacha uchawi na wakafuata ukweli. Walau anna ulaika alladhina yataallamuna sihra, lau kama hawa watu ambao wanajifunza uchawi, amanu billahi, wangelimuamini Allah, wakhafu adhabahu, na wakaogopa adhabu ya Allah ya akhera, kabla hawajafa wakamuogopa Allah kwa kuacha huo uchawi. Lamathubatu min indillahi khair, malipo ambayo wangeliyapata kutoka kwa Allah ni bora zaidi kwao. Lau kanu yaalamun, kama wangekuwa wanajua kitu bora, basi kitu bora ni hicho. Jambo ushaambiwa baya lina madhara, achana nalo, ufanye lililokuwa jema ambalo lina faida. Lamathubatu min indillahi khair law kanu ya'lamun, yani maana yake la athabahumullahu thawaban afdala mimma shaghilu bihi anfusahum, kama wangeliacha uchawi na wakamwamini Allah, la athabahumullahu, Allah angeliwalipa thawaba, angewalipa malipo afdala mimma shaghalu bihi anfusahum, angewalipa malipo bora kuliko hichi wanachozituma nafsi zao, uchawi. Mina sihri, katika uchawi wanaofanya, ile raha faida wanayoiona wanaipata kwenye uchawi, Allah angeliwalipa bora zaidi ya hicho. Alladhi la yaudu alaihim illa biwailin wal khasarin wadamari, uchawi wanaouendekeza hauwapatii faida yoyote zaidi ya maangamizi, adhabu kali na kuteketea. Watafurahi, maana kila mwenye hobi yake hapa duniani anaenjoy kwa ile raha ya muda pale anapofanya hobi yake.
Lakini baada ya kumaliza upuuzi wake, siku zake zikiisha, akikata roho tu anajijua mie ninaenda pabaya, na pabaya hapo ni kwa kudumu, maana akhera hakuna mwisho tena. Kwa hiyo wanafurahi kidogo, lakini madhara ya furaha yao ndogo ni makubwa yenye kudumu. Kwa hiyo wangelikuwa wanajua kuchagua kitu bora, wangetubu kwa Allah, wakaacha hicho kitu chao cha ufisadi na wakamcha Mungu, wakapata thawabu zenye kuendelea milele.